Yes guys, Konki Fire hapa na hii ni story time. Kama kawaida tuko na Paul Ndiritu na hawezi potea kwa hii nini. Na guys, kitu kingine nataka kusema, I'm single, very singular, singulolo. Paul, jiongee, jiseme jina.
Karibuni sana Story Time. Paul Ndiritu hapa aka Kijana ya Mutemba aka Machakos finest incoming governor 2027.
You are a mad one.
Yeah, of course. That madness is what keeps me in Nairobi.
Paul, wacha nikuulize kama wewe kwa umewahi jaribu ika nini ika fail. Huyu amesha jaribu marriage ili hata haikung'oa nanga, ilipeperuka kama kitu ingine.
Hey, yeah.
Sicheki Paul, yani ni facts.
We.
Paul, wacha nikuulize, ni nini iko kwa marriage yenye bwana inafanya mwanaume ana change kutoka mwanaume mwenye ulikuwa unamjua hadi kitu ingine yenye yani like mtu bwana, maybe mlikuwa hata mkipatana mnaweza kaa mahali hata mpige story, mkae mkunywe hata maybe bia yenu ama kama mnakunywa soda, kitu yote tu, ama mkule ama mpige story hadi ile time maybe hata kama hamuna kazi mnakaa hadi late late, wewe unaenda nini, mnaachanisha mnaenda. Bwana, marafiki wangu wote wenye wanajua kutoka waoe bwana, hawa jamaa walichange. Mtu mnakaa naye kidogo hivi kidogo, saa 9 hivi, bro, wacha niingie home. Mama anaenda kufika kutoka job, ama mama amenipigia akaniambia sijui niendanishe niende na nini, nipeleke sijui nini home nini.
Mama amefika.
Nini inafanya wanaume wana change kwa marriage?
Wewe unacheza, mtu ametoka kwao akuje kwako akuzalie partner sasa waku wana gang up. Sasa yeye na wenye amezaa wana gang up, kazi yao ni kukutesa, kukuhumiliate, kukudharau, kukutesa. Juu marriage si jokes bro. Juu udem si sister yako, kenye wewe unapenda yeye hapendi, kenye yeye anafanya si kenye wewe unafanya. Na sasa mademu kuna tendency ya kutaka kukutune
Kwa kenye yeye anataka, sio kenye wewe unataka.
yeye anataka, Unaona? Na wewe ukijaribu kumtune akuwe kenye wewe unataka, sasa hapo ndio mashida ya dunia inaanzanga.
Oh. Juu unaona kitu yenye nilikuja nikafikiria hadi tuseme sahi wewe ukaoa sahi, unajua enemy mtu mwenye bibi yako atachukia wa kwanza ni mimi.
Of course.
Na with
All her passion.
ana reason yoyote hata ana but ananichukia.
True.
Na unajua nilikuja nikafanya hesabu zangu nikajua mbona mwanamke anachukia marafiki wa boy wake. Unajua dem anataka, umesema vizuri, anataka kufanya ukue kitu yenye yeye anataka, anataka kurule, si ndio?
Anakutune. Yes, akurule.
Sasa
Na especially dem akishapata mtoi.
Oh.
Na nitapeana example na jungle. Unaona hata ukiangalia vile simba huwa zinaishi kwa jungle. The moment lioness inazaa, huwa ina take charge ya activities za jungle. Ndio maana unapatanga lioness inaenda mpaka kuhunt. Kwa sababu kuna vile inataka kuishi, inataka ni control vile. Ndio maana nimekuambia huyu mwanamke alitoka kwao kuja kwako akakuzalia partner sasa wa kukunyanyasa. Sasa wakiwa pamoja wana gang up. Na nikwambie kitu kingine. Kuna reason yenye wanaume wanakufa kabla miaka 70.
Yeah, sure.
Sawa? Na kuna reason kwa nini unapata wazee wakifika hiyo 70 years either ako depressed, either kuna magonjwa tu za akili. Unaona? Sababu for the last 40 years ama
Ama kusahau sahau. Unapata unasahau tu.
For the last 40 years.
Si hata babangu siku ingine alikuwa anatuintroduce. Kafika zaidi yangu akaniuliza ulikuwa unaitwa nani?
Ile vitu amepitia kwa mikono ya mama yako. Unaona?
Inajua mamangu ile kumzungusha amemzungusha.
Wanateswa mpaka unapata huyo mtu sasa akili ilishaisha. Ndio ameitumia mpaka imeisha. Kitu ingine, wanaume hawampendi gossip. Na wanaume pendeni gossip. Na hii sasa hii kwa tunaambia rafiki yetu Sultan sana. Ukinyanyaswa nyumbani, kuja tutafute tupatie mshene, lia, Sisi tutakupatia platform ya kulia.
Kitu kingine yenye inaua wanaume ni hiyo kukalia, Lakini kitu agenda yenye mimi nataka uniambie, yenye nilikujia hapa.
Unafungia vitu mingi ndani.
Nini inafanya mwanaume ukakifika kwa anakuwa kitu ingine yenye sio yeye tena? Yaani mkikaa na mwanaume bwana amechange hadi mtu tu hadi ukibuy food kwa club, ni maybe nimenunua nyama, naambia bro tukule. Sema, "Hey, bwana acha ni bite kidogo juu nikifika home mama atasema, 'What is this mama mwenye anakuthreaten bwana?
Hataki. Enda home kukula.
Nini mwanamke ako nayo kwani?"
Ni kukaliwa,
Kukaliwa sio?
Nimekwambia wanawake wanakutune ukue kenye wao wanataka.
Juu siwezi Boy wangu amenibuyia food ni kwa club.
Ni kukaliwa.
Huyu ni rafiki yangu tumezaliwa na maybe ni ndugu yangu. Tumezaliwa na yeye na mama mmoja. Ameniambia tukule. Mimi nasema ati acha ni bite kidogo. Nifike home niende nikule, mama asikasirika aseme nilikula wapi.
Kukaliwa.
Nikakaa ni hivi nikajiuliza, Paul, bibi yangu akaifika home na aseme hataki kukula.
Kukaliwa.
Nikamuuliza ulikula wapi? Kuna time yenye bibi yangu anaona pizza mahali ati kuna amebaiwa na mabesti yake, anasema acha ni bite moja, bwana wangu ataenda kuniuliza ni wanaume tunanyanyaswa kwa hizi mandoa na sisi ni mandugu.
Wacheni kukaliwa bwana.
Sisi ni mandugu.
Ukitupata klabu tumebuy nyama, kaa chini kula.
Kula na uache mzama mama.
Enda uambie bibi yako ulikuwa
Mama huo kwanza, jamaa mnaita mama bibi yako ni makumbavu sana.
Naita bibi mama na mama yako hujaimuita mama.
Mama, kwani umepoteza wazazi? Hata kama walipotea si walikuwa. Usiite bibi mama ati mama. Ukisikia dem jamaa anaita bibi ni mama, ujue huyo ni mkunduo.
Ha? Mtu bloody fucking kabisa.
Mtu mkunduo. Mtu kasia. Unaita aje bibi mama? Uite kwa jina yake kama mmezaa na yeye.
Kama ni Njoki muite Njoki.
Njoki. Ama muite mama fulani mtoto wako. Lakini ile
Hata usimuite mama ya mtoto wako. Mtoto si ni wako.
Kweli.
Sasa
But wanaume wanateseka.
Anyway, kwa marriage na ni vizuri pia tukienda kuchagua. Wacheni kuoa kwa sababu ya matako.
Kweli.
Wacheni kuoa kwa sababu ya sex. Wacheni kuoa kwa sababu ya kuwa lonely.
Hii naambia Sweet Star.
Get your best friend to be your wife.
Yeah, sure.
The moment you marry your best friend, hii story time hatutafanya tena. Sababu your best friend will always understand you.
But either way she will kill you one day. Either way. Either way utakufa.
Ukikaa tu kama lambistic. Anyway, hata kama umeoa, go out and sample the new things in market. Juu sasa unakuwa una advance.
It is good for your health.
Yes.
But wanaume mkuwe mnapatana mahali, mnalia pamoja, hata msijiulize mnalia kwa sababu gani, mnapatana tu, mnanunua kitu kama tuseme hata kama Double black, mnakunywa tot tot.
Black, double black.
Mkimaliza tu hivi mnaanza kulia. Mkimaliza kulia muende nyumbani, msijiulize.
Na by the way bro, umeleta topic fiti sana. Unajua ni vizuri tukipata hizi opportunity to advise wanaume wenzetu. Wacheni kuspend pesa yenu mkisomesha watoto, mnasahau kujiinvestia. Hao watoto, wacha nikwambie ukweli.
Watoto wenye ulizaa?
Hata kama unasomesha watoto wako, invest in you.
Yeah.
Hao watoto watamaliza shule, watakuwa wanatumia bibi yako sasa. After kukutesa hiyo miaka yote ukisomesha hao watoto, watakuwa wanatumia bibi yako 10,000, wewe wanakutumia 2,000. Juu mama washawaambia baba yenu ni mlevi na hakuna kitu utafanya. Get your own properties, zeeka na pesa yako, wasomeshe, waambie sitaki pesa yenu.
Na wafukuze ukipata time.
Wafukuze. Hiyo pesa ukizeeka, kuja kuwe sponsor, tafuta sasa watoto wengine, wazee wengine, kula wao wapatie pesa. Live a good honest life.
You are a wise man. Thank you for being wise for the first time in history of Kenya.
Yes. See, first time in history, I have made you wise. Kijana, don't joke.
So mwanaume ukuwe priority kwa maisha yako.
Jipatie priority.
Ukipata 200, make sure 180 ni yako, hiyo 20 bob.
Invest in yourself.
Ukipata nafasi tena kuongewa hata mayai, yani umalize. Usiweke mtu mwingine akuwe priority. Ndio maana lakini ninge mention watu wengine hapa kama kina Sultan. Mtu kama Sultan anateseka, lakini ya Sultan wacha nimtumie kama example mzuri juu yeye atajali.
Sultan anateseka, sijui. Anateseka.
Sultan, please kuja klabu tupate tuko na kakitu, furahie wote, usiseme mama amesema, please. Mama, wachana na mambo ya mama.
Mama ni ule mama mwenye alikuzaa. Hii mambo ya kuita wanawake wengine mama, forget.
Mambo ya mama wachana Sultan.
Achana nayo kabisa.
Merci, merci beaucoup.
Yes.
Paul.
In case you're depressed, you can call us. Our number is on the screen.
Will make you more depressed.
You will drink alcohol with your money.
Sasa kuna nini, kuna idea, kuna kitu yenye umeleta hiyo na nitakuja kwa story time next after hii.
Nitakuja na story yenye Paul alisema. Kuna kitu yenye ulisema. Wacha nilete kwa story, fuata story time next time niwaambie kitu yenye nimesikia Paul akisema.
Very good.
Ikani nini kwa akili. But asante sana na muendelee kusubscribe na mtufollow kila mahali Facebook.
Hivyo hivyo.
Facebook bwana, mtufollow Facebook, inaenda kulipa watu hapa mbeleni bwana. Mtufollow huko ndo time yenye Facebook itaanza kulipa watu. Pia na sisi tukue tuko na watch time. Sasa mkikuja YouTube peke yake mna watch tu na hata Facebook hamufiki. Chekitupche ongeit Facebook waambie na Kikuyu.
Tupate pesa ya tugie mbeca cia kuthiaga kurora arume aria me depressed, tumateithie, tumagurire njohi na twarie ta arume.
Hapana, hapana, hapana. Thank.